Yusuf Diwan Online TV.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hichi bora katika channel bora Dr. Sheikh Yusuf Diwan الغزالي. Leo tukiwa katika studio hii bora na tukiwa na mwamba membani Dr. Sheikh Yusuf Diwan, lengo kubwa ni kupatia maalumati na kukuelimisha yale yaliyokuwa mazuri zaidi kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan, kuna mambo makubwa mazuri yanakujia hivi punde, na leo lipo jambo maalum kwa umaalumu wa aina yake biidhnillahi alkarim. Lakini kabla ya yote ningeomba kwanza tumsalimie Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na baada ya kumsalimia tujue ni kitu gani hasa kinatujia hivi punde. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Ya Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele baada ya safari ndefu kabisa kutoka katika ardhi ya Uganda.
Naam. Mashallah.
Alhamdulillah, mchoko sasa unakwenda unapungua, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Mashallah. Rabbil alamin. Naam, neno lake kubwa Dr. Sheikh Yusuf Diwani ni alhamdulillahi rabbil alamin. Kila sifa njema zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu mtazamaji, leo tukiwa katika studio bora Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tunakwenda kuangalizia maalumati yaliyokuwa bora kabisa, na leo tutakwenda kwa mada yetu pendwa kabisa na tutaifungua rasmi, na hii tutakuwa tunaenda nayo kadri ambavyo Allah atakavyokuwa ameweza kutujalia au kuturuzuku afya iliyokuwa bora kabisa biidhnillahi alkarim. Na mada yetu inakwenda kwa anwani ya ilmu ya saikolojia ndani ya Qur'ani. Ilmu ya saikolojia ndani ya Qur'ani. Je, hii Qur'ani imeeleza nini elimu ya saikolojia? Kuna maalumati yepi na kuna maarifa yepi? Tukiwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan hapa tutaweza kuchambuliwa moja baada ya moja na kuweza kufahamu, kumbe mimi natakiwa nisimame hivi, kumbe ili nisibainike natakiwa nikae hivi, kumbe mimi nikae katika mazingira haya ili niwe ni mtu sahihi kabisa. Kwa hiyo mimi na wewe ndugu mtazamaji tuwe pamoja kabisa na tuweze kumsikiliza Dr. Sheikh Yusuf Diwan ni lipi ambalo atakaweza kulisema ndani ya elimu ya saikolojia ndani ya Qur'ani. Hapa tumkaribishe bila kupoteza muda biidhnillahi alkarim. Naam, karibu Doktor.
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad,
Naam Doktor.
bila shaka kitabu kitukufu cha Qur'ani hakikuacha kitu, lakini inahitajika watu wawe na uyunul basira, kwa maana wawe na macho ambayo yana uwezo wa kuyaona yale ambayo yamevizwa ndani ya Qur'ani.
Naam. Tayib. Mashallah. Tayib.
Tunapoizungumza ilmu nafsi, kwa maana ilmu ya psychology ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, kimaarifa tunasema hatha alquranu alkarimu linsana ila tafakkuri fi nafsihi wa ila dirasatiha wa ma'rifati asrariha.
Naam.
Kwa maana Qur'ani tukufu imehimiza sana. Imemuhimiza nani? Al-insana, imemuhimiza mwanadamu.
Mwanadamu
Mwanadamu amehimizwa ndani ya Qur'ani ila tafakuri fi nafsihi, kwanza aanze kujitafakari yeye mwenyewe.
mwenyewe. Tayib.
Yani mwanadamu ni vyema awe na muda wa kukaa akijitafakari yeye mwenyewe,
Mwenyewe.
lakini sio kujitafakari yeye mwenyewe tu, wa ila dirasatiha, lakini kadhalika na kujisoma yeye mwenyewe, kadhalika na kumsoma Mtu mwingine.
Mtu mwenyewe, mtu mwingine.
Lakini wa maarifati asrariha, lakini na awe na maarifa ya kuzijua siri zake mwenyewe, lakini kadhalika awe na maarifa ya kujua suluki na njia za kufahamu asrari katika ilmu an-nafsi, kwa maana ilmu ya psychology.
Psychology.
Qur'an imehimiza sana watu wawe na tabia ya kufanya tafiti katika nafsi zao.
Tafiti.
Ndio Qur'ani iko hivyo.
Tayib. Mashallah.
Ukisoma katika Suratu Dhariyat aya ya 20 na 21, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa fil ardi ayatun lilmuqinin. Allah subhanahu wa ta'ala na anasema na ndani ya ardhi hii ambayo sisi tunakanyaga juu yake, Mwenyezi Mungu anasema ayatun, kuna ishara nyingi kabisa, lilmuqinin, kwa wale ambao wenye kutengeneza yaqini ndani ya mioyo yao na ndani ya nafsi zao.
Naam. Kini. Mioyo yao. Tayib.
Yani zipo ishara, zipo alama, zipo taratibu ambazo ukizitazama kwa ufasaha, kwa jicho linaloona, basi unapata kumjua Mwenyezi Mungu na kuijua nafsi yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Tayib.
Lakini kisha akasema wa fi anfusikum, lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akasema pia na katika nafsi zenu.
Nafsi zao.
Afala tubsirun, kwa nini sasa hamfanyi tafiti mkajua ilmu ya psychology? Unaona Mwenyezi Mungu anasema haya maneno karne ya 7 yanamshukia Bwana Mtume Muhammad, yanatutaka tuisome ilmu ya psychology, tumjue mwanadamu na zile suluki zake na njia zake.
Allahu akbar. Sallallahu alayhi wasallam. Psychology. Njia zake.
Sasa kimaarifa katika darsa letu hili, kwa maana ilmu nafsi wal Qur'ani alkarimi.
Naam.
Hii ilmu nafsi sasa ni nini? Yani psychology. Ukizungumza kitu kinachoitwa psychology, maana yake unazungumza kitu gani? Kimaarifa, ukimsoma mwamba huyu Ahmadu Shakir katika kitabu chake hiki kinaitwa Arbaun, mwamba huyu katika ilmu ya psychology, yani ilmu nafsi, huyu mwamba anasema ilmu nafsi huwa dirasatu lilmiyatu lisuluki lbashari, kwa maana ni darasa ambazo zinakwenda sambamba na masala ya kiilmu, lakini lisuluki lbasharia, hizi zinakwenda sambamba kutokana na zile silka, njia ambazo kwa njia hizo anazipitia mwanadamu.
Naam. Mwanadamu. Tayib.
Suluki ni zile silka ambazo anapita kwazo nani? Mwanadamu. Hii ni ilmu ambayo inayoonyesha darsa mbalimbali katika zile silka, njia ambazo anazopita nani?
Mwanadamu.
Mwanadamu, wal amaliyati alaqiliya, lakini kadhalika na matendo ya kiakili.
Mwanadamu.
Yani hii inatazama njia anazopita mwanadamu na nini?
Na matendo ya kiakili.
Na matendo ya kiakili. Sawa.
Naam.
Lakini yahdufu hadha takhassusu, lakini inalenga hii takhsisi ya ilmu nafsi, yani kuhusisha hii ilmu nafsi, ilmu ya psychology, ila fahmi almashairi, inalenga watu kufahamu almashair, yani kufahamu mahusiano.
Naam.
Hii ilmu inalenga kufahamu mahusiano, yani hili neno linahusiana na nini, hili tendo lina mahusiano gani?
Mahusiano. Na nini? Nani?
Ndio ilmu ya psychology inalenga. Moja katika malengo yake ni kujua mashair, sawa, kwa maana kujua almashairi, lakini wal afkari na fikra.
Tayib. Naam.
Fikra ikiwa hii inalenga nini, na tija yake ni nini?
Nini? Nini?
Yani ndio ilmu an-nafsi, ilmu ya psychology inalenga hapo. Lakini kadhalika wadawafi'i al-afrad, lakini kadhalika vile vile na zile dawafi'i al-afrad, yani vitu vimoja moja, wa tahlili rududi af'alihim, lakini kadhalika vile vile na kupata majibu ya matendo.
Vimoja.
Matendo haya yana ishara gani?
Gani?
Hii ndio ilmu an-nafsi, ilmu ya psychology. Wa usaidu hadha alfahma ala tafsiri suluki, lakini kadhalika na ufahamu huu sasa una uwezo mzuri kabisa wa kutengeneza tafsiri katika zile nyendo anazopita huyu mwanadamu katika ilmu an-nafsi.
Ndio mwanadamu. Tayib.
Sasa kimaarifa, hizi ilmu zina matawi, yani ilmu hii ina matawi mengi. Miongoni mwa hayo kuna alilmu nafsiyu, yani ilmu nafsi al-ayadi. Kuna ilmu ya psychology al-ayadi. Hili ni kundi la kwanza, tutaliona katika darsa lijalo.
Lijalo, naam.
Kundi la pili ni ilmu nafsi tarbawi, pia tutaiona katika darsa lijalo. Kundi la tatu ni ilmu nafsi sanai, tutaiona wa tanzimi, tutaiona katika darsa lijalo. Kundi la nne ni ilmu nafsi annamai, tutaona katika darsa lijalo.
Lijalo. Tayib.
Sasa ahdaf, malengo ya hii ilmu ni nini? Lengo la kwanza alfahamu, ni kuwa na ufahamu mzuri dhidi ya psychology za watu, sawa.
Saikolojia. Naam.
Watafsiru, na kuwa na tafsiri salama katika matendo au maneno au muonekano au mazingira, sawa.
Naam. Naam.
Lakini atahakumu wa ta'dil, haya ndiyo malengo halisi katika ilmu hii ya psychology biidhnillah.
Saikolojia.
Kwa tunaona Qur'ani inatueleza watu wasome sana ilmu ya saikolojia. Kwa mfano, nataka nitoe mfano nimalize hii dondoo yetu ya siku ya leo katika kipindi bora hiki cha psychology na kitabu ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an.
Saikolojia, naam. Tayib. Saikolojia ndani ya Qur'an. Qur'an. Tayib.
Al-akhi Sheikh Ahmad, unajua kuna baadhi ya maneno mtu akiyasema, maneno hayo yanamfanya mtu aweze kumwogopa mtu huyo anayoyasema maneno hayo,
Naam, doktor. Tayib.
lakini sio kuogopa tu na kupoteza confidence, yani kupoteza kujiamini, napoteza kabisa kujiamini.
Jamini.
Na hata kama alikuwa yeye ashinde katika jambo fulani, anapoteza kabisa lile pambano katika hali sahihi kabisa, pointi zote zinaruka.
Pointi zote zinaondoka.
Sasa tunataka tuyaeleze haya kwa mujibu wa masala ya kisaikolojia, ili ndugu yangu hapo ulipo, ukimwona mtu anaanza kupita katika njia hizi, unafahamu kabisa huyu mtu anatengeneza njia za kumdhibiti mtu kisaikolojia. Kwa hiyo mtu anajikuta kwamba anadhibitiwa kisaikolojia, anakuwa lile ambalo analijua analipeleka nyuma mbele, au anapoteza kabisa majambo katika hali za namna hii. Na hii sasa si nzuri sana kuitumia hasa katika masala ya dini, kwa sababu unakuwa ni ulaghai.
Tayib.
Tunaelewana vizuri eh? Sikiliza sasa maneno ya hawa wataalamu katika ilmu an-nafsi, ilmu hii ya psychology.
Tayib.
Anasema lijali shakhsin yashuru bitawatur. Mwamba huyu Ahmadu Ashaqir, mwamba anasema lijali shakhsin yashuru bitawaturi au yatarajau fi niqashi ma. Kwa maana haya au hizi sentesi zinazokuja ni zile ambazo zinazomfanya mtu kutojiamini, lakini ndizo ambazo zinazomfanya mtu kupoteza yani ile pawa yake fi niqashi ma, katika mjadala wowote.
Mjadala wowote.
Na kuna watu hizi kauli wanazitumia kwa ajili ya kumtoa mtu katika reli, sio kwa ajili ya ukweli na uhalisia walionao.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Ni kwa ajili wanajua wakipita njia hizi wanamchanganya mtu kisaikolojia, sio kihakikatan, kisaikolojia.
Sahihi kabisa.
Akishamchanganya mtu kisaikolojia, maana yake huyu mtu itabidi apotee katika reli. Akipotea katika reli, ndipo pale yeye anatangaza ushindi feki.
Ushindi.
Huu unaitwa ni ushindi feki, kwa sababu ni ushindi wa kumvuruga mtu kisaikolojia na sio ushindi wa uhakika wa kile alichonacho huyu mtu.
Feki, sahihi.
Na mara nyingi sana hawa watu wa namna hii huwa wanatumia ilmu hii ai psychology hii za mwanadamu pale wanapoona sasa huyu ninayekwenda kujadili naye, nisipotumia njia hizi za kumvuruga kisaikolojia, huyu ataniangusha.
Naam. Sahihi kabisa, naam.
Mara nyingi suala linakwenda hivi. Sasa yumkinuka istikhdama baadhi alibarat Inawezekana kutumia baadhi ya sentesi almabniyati ala ilmi nafsi alaksi, ambao zilizojengwa katika ilmu ya psychology, lakini zinazovuruga mifumo, hasa inavuruga katika suala zima la kujiamini katika hali ya namna hiyo.
Vutuga vuruga.
Lakini kadhalika wadhakau alatifi, lakini kadhalika na vile vile baadhi ya watu wanatumia psychology ya mapenzi alatifi. Hapo hapo ndipo anapotumia kukudhuru au kukuletea madhara, allati tuhi bimtilakika, jambo ambalo litakalopelekea kwa zile sentesi atakazozitumia atamiliki akili yako, ataumiliki mwili wako, atamiliki fikra zako, na kila kitu atakuwa amekikamata kwa wakati huo. Unaona majambo jinsi yalivyo, ilmu nafsi, hiyo ni ilmu ya psychology sasa.
Allahu akbar. Ilmu nafsi. Naam.
Kwa hiyo huyu mtu sasa akishatumia hizi ibara ana uwezo wa kuwa kaisha kuvuruga, kaisha kutoa katika reli na mfano wa hayo. Kwa mfano, zipo ibaratun bikashfi al-asrar, zipo sentesi mtu anakuambia nazijua mimi siri zako,
Hivyo hivyo tu.
na mafaili yako ya dunia nzima mimi ninayo. Watu wengi kabisa hawana mafaili, lakini mimi mafaili yako ninayo.
Naam. Nayajua.
Unaona hii sentesi, hii sentesi ilivyokaa katika ilmu nafsi, ilmu ya psychology, maana yake sasa anakutoa katika reli, yani anakutoa kujiamini, kwa sababu ni kawaida mwanadamu yoyote lazima hana ukamilifu, ni lazima.
Yoyote. Sahihi kabisa.
Yani ni kawaida mwanadamu yoyote anayo mapungufu yake.
Sahihi.
Sasa akitokea mtu anakuambia najua mafaili yako, au akatokea mtu akakwambia najua mapungufu yako, sasa wewe utaanza badala kudili naye, nafsi itaanza kwanza kujiuliza, analijua lile au ile anayosema analijua ni hili?
Unaanza kujiuliza. Anajua. Tayeb.
Kwa hiyo unaanza kupata tabu na nini na psychology ya nafsi yako wewe mwenyewe, wakati yeye sasa anaendelea na yake.
Na saikolojia. Sahihi kabisa.
Kwa hiyo anaanza kukufanyaje? Kukuvunja vunja kwa utaratibu wa hali za namna hii.
Kukuharubu. Sawa sawa.
Hili tunalisema ili kadhalika kuwazindua baadhi ya watu. Ukimwona mtu anapita katika njia hizi, jua huyu mtu anatumia psychology kwa ajili ya kumdhuru mtu mwingine ili asiwe na uwezo.
Mtu fulani.
Ni hatari sana.
Naam.
Sawa? Yani kama vile mtu anaweza kusema ana a'rifu alhaqiqata kamila, mimi najua ukweli kamili kabisa, waladayya adillatu ala kulli ma fa'altahu, na mimi nina dalili ya yote ambayo unayoyafanya.
Subhanallah.
Yani hizi ni sentensi ambazo zinamfanya mtu aingiwe na hofu, lakini apoteze kujiamini.
Kujiamini. Sahihi.
Anakuwa hivyo yani, unapomwambia mtu haya maneno anaingiwa na hofu na anapoteza kujiamini, hata kama hizo sababu zinazoelezwa ni za uongo. Yani mtu ana uwezo wa kupoteza kujiamini.
Sahihi.
Au dana natajawazu hadhihi nuqtata liannani a'rifu tamaman ma kunta tukhattituhu lahu. Au anaweza kuambia hebu tuache hii mada. Kuna mtu anaweza akaja kuambia tuache hii mada, acha kabisa hii mada, acha hii mada, kwa sababu mimi najua nukta ambayo bila shaka kiukamilifu. Kwa nini wewe unaongelea hapa? Unaona mambo?
Naam.
Yani mtu anaweza akaja kuambia acha hii mada, kwa sababu mimi ninajua kabisa kwa nini unaongea hapa. Nikimwaga hapa wewe utadhalilika. Acha hii mada, acha kabisa, acha.
Anakupoteza kumbe yani.
Yani hii sasa kisaikolojia maana yake anakuondolea yani kule kujiamini na anakutengenezea hofu
Yaani anatengeneza self defense kwake. Naam.
sahihi, kwa sababu anajua hii sasa ikisha kutengenezea hofu itabidi wewe upotee katika ule mpangilio uliokuwa umeupanga.
Sahihi kabisa.
Ndio cha mbele utapeleka nyuma, cha nyuma utapeleka mbele. Kwa hiyo ukimwona huyu mtu anaanza tu katika lugha hizi, hii bana acha wewe bana, mimi nakwambia acha kabisa hii, acha, kwa sababu mimi najua kabisa unapotaka kwenda, napajua unapotaka kwenda.
Hajulikani.
Hii anakutengenezea hofu na anakutengenezea kutojiamini. Katika ilmu nafsi, ilmu ya psychology inaonyesha sentensi hizi zinatengeneza utaratibu wa hali ya namna hiyo.
Sahihi. Tayib.
Kwa ukimwona mtu kama yeye ni mtu wa dini mathalan, alafu anakuja na utaratibu huu, fahamu kabisa huyo ni mtu mlaghai.
sio mkweli.
Mm.
Kwa sababu ili wewe kama ni mkweli, nenda toa zile nukta zako bila kutengeneza defense, kutengeneza hofu ya kisaikolojia kwa huyo ambaye wewe unataka kufanya naye mjadala au kuzungumza naye katika jambo moja au jingine.
Defense yoyote. Mm. Naam.
Kwa lazima watu wawe makini sana. Kuna watu wamefundishwa kabisa hizi njia kwa ajili ya kuwalaghai watu kwa utaratibu huo.
Ni sahihi kabisa.
Yaani anakuonyesha anajua vitu vingi sana.
Yapo hayo.
Ile nini? Ni kukutengenezea uoga au kukutengenezea hofu, ili yeye sasa aweze kufanya, hata kama hajui, ataleta mistari yake mitano sita, basi itafanya kwamba ionekane kajua sana kuliko yeye.
Mm. Yeye aweze kuliko wewe uliokuwa unajua zaidi.
Kumbe vile ni ameelekezwa namna ya kufanyaje, ya kumharibu mtu kisaikolojia, sio kimaarifa alikuwa nayo, ni kumharibu mtu kisaikolojia.
Wewe. Mm. Kisaikolojia.
Na ndio mwingine anaweza kuambiwa nukuu vitabu vingi sana, nukuu maneno mengi sana.
Mm.
Hii ni aina ya kumharibu mtu kisaikolojia, sio kujua sana au kuwa na maarifa sana. La, si katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo umeziona vizuri hizi ibara, hizi sentesi.
Naam, nazielewa.
Sentesi za namna hii, ukiona mtu anaanza tuna sentesi, huyu bwana huyu anapita kule katika uharibifu.
Mm. Kabisa.
Tunakwenda sawa? Hiyo ni sentesi namba moja.
Naam, naam.
Ni sentesi nne tunataka niseme leo.
Naam. Tayeb.
Lakini sentesi ya pili, bithiqati almutlaqa, ibaratun tuhi bithiqati almutlaqa. Yani ni sentesi ambazo yani zinakuondolea uaminifu wa moja kwa moja.
Mm.
Mathalan, mfano mtu anaweza kusema ana la ahtamu bima tuhawilu ithbatahu,
Mm.
ya kwamba mimi sioni chochote katika yale ambayo unajitahidi kutaka kuyathibitisha.
Mm.
Yani hivi vithibitisho unavyoleta sioni kitu cha muhimu. Lugha hizi zinatumika sana. Yani sioni cha muhimu, vyote ni porojo tu hivi,
Mm. Sijaona pointi hata moja.
sijaona pointi hata moja katika yale ambayo uliyosema.
Hata moja. Kumbe wewe umeongea pointi.
Kumbe wewe umeongea pointi.
Naam.
Maana ya kusema hivi ni nini? Anatumia mlango katika milango ya psychology ya kukufanyia taraja, yani kukufanya wewe ufanyeje, upoteze kujiamini, ili uone yani hii zote, yani nukta zote hizi nilizomwekea bado anasema hajaona chochote.
Mm. Mm. Potee. Mm. Nizongea. Kweli? Kweli?
Manake hii sasa anakutoa kwenye reli kujifanya kwamba wewe yani upoteze kule kujiamini.
Tayib.
Huyu anatumia ilmu nafsi, ilmu ya psychology, kukuvuruga kisaikolojia, sio kiilmu wala kimaarifa, kusema ana maarifa sana, la, bali anakuvuruga kisaikolojia.
Mm. Sawa sawa.
Tunaeleza haya ili kadhalika, ndugu zangu, mshtuke mapema. Kimwona mtu anaanza kupita katika njia hizi, unafahamu kabisa kumbe huyu anatafuta ushindi wa kisaikolojia, sio ushindi wa kiilmu.
Mm. Sawa sawa.
Ndio mambo jinsi yalivyo. Sawa.
Naam.
Ana la ahtamu bima tuhawilu ithbatahu, mimi sioni umuhimu wala sioni chochote katika haya ambayo unayotaka kuyathibitisha, sioni kitu tena. Kisha anakuambia hivi, alwaqtu sayathbutu, alwaqtu sayuthbitu laka sihata kalami.
Mm.
We nenda tu, ongea tu, lakini muda ukifika utathibitisha ukweli wa yale ninayoyasema.
Mm.
Unaona biti hilo,
Naam, naam.
anakuambia we endelea, lakini muda ukifika ndio nitakuonyesha mimi ni nani.
Nani? Mm.
Unaona haya maneno ukiyatazama kama vile ni maneno maneno fulani hivi, lakini haya ni maneno katika mwili wa mwanadamu yanazalisha homoni ya uoga nyingi sana.
Allahu akbar. Iko kweli ndani yake. Mm. Mm.
Kwa hiyo mwanadamu anapoteza kujiamini, anaanza kuwa muoga, yani anaogopa kitu hewa, anamuogopa mtu hewa, yani mtu ambaye anamtengenezea tu hofu ya kisaikolojia, sio hofu ya kiilmu, sio kwamba ati ana ilmu sana na maarifa sana, Na ndio wengi utawaona wale ambao wapo katika utaratibu huu, anaanza na maneno au ibara za namna hii au zinazofanana na namna hii.
Hewa. Mm. Mm.
Hakuna unachojua wewe. Unaona jinsi ilivyo.
Mm.
Wewe sidhani kama kuna kitu. Angalia pale ile fatha pale ilitakiwa utie kasra.
Mm.
Psychology hiyo, yani anakuvuruga kisaikolojia ili sasa yeye apite ionekane kwamba kafanyaje, kafaulu katika yale ambayo anaenda, wakati uhakika
Kafanya vizuri. Mm. Na hapo sio wewe tu, na hata wale ambao wanamsikiliza anaweka tayari wawe sasa yeye ndo mwenye taaluma kubwa kuliko.
sah. Si ndio maana ya maneno haya, ndo maana yake hiyo.
Mm. Tayib.
Anakuvuruga wewe kisaikolojia, lakini na wale ambao wanamsikiza pia anawavuruga kisaikolojia, kwa sababu huku ni kuonyesha kwamba mimi najua, lakini anapiga mkwala Wa kisaikolojia.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo hata kama atakuja kuzungumza visivyokuwa na ilmu, vitapenya, kwa sababu tayari kuna watu washahofu, washaingia na hofu ya kisaikolojia.
Mm. Mm. Hofu ya sawa sawa. Allahu akbar.
Sasa hii ni ulaghai katika suala zima la dini.
Naam.
Kama mtu anakuwa ni mkweli, aende katika sentensi zinazoonyesha moja kwa moja, zinazoonyesha ilmu, badala ya zile sentensi ambazo zinazoonyesha katika ilmu nafsi, ilmu ya psychology, yupo katika kuvunja vunja, aiwa, katika hali za namna hii.
Moja kwa moja. Mm. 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 Kujihami hami yani. Naam. Tayib.
Lakini ibara ya tatu, ibaratu lhudui lmustaqir, kama vile useme anta tuhawilu jahidan itharata ghadhabi, anasema wewe unaona unajitahidi sana kunifanya nikasirike, walakinaka lan tanjaha fi dhalika, lakini huwezi kufaulu katika hilo.
Mm.
Unataka sana kunitoa katika reli, lakini mimi siwezi kutoka.
Mm.
Unataka kunitoa, mimi siwezi kutoka, sitoki kabisa hapa.
Kunitoa katika kutoka. Mm.
Haya ni mambo ya kisaikolojia, Sheikh. Yani mtu kasoma ilmu ya saikolojia anajua nikitumia ibara hizi nitamchanganya yule, sio nikitumia ilmu nilokuwa nayo ya jambo hili tunalozungumzia.
Sawa sawa. Mm. Hapana.
Anajua nikitumia ibara za namna hii. Ndio utaona mtu anatumia ibara za kumdogosha sana mwenzake, wewe ni mtu mjinga tu, hujasoma chochote, huna unachojua, angalia aya zinaenda upande, angalia hadithi, ili mradi ni lugha za kumfanyaje, za kumfanya mtu kutojiamini katika suala la kisaikolojia, sio maarifa haya.
Mm. Sawa sawa.
Jambo la mwisho, ibaratu tajahuli tam, ni zile ibara za kupuuza kabisa. Kwa mfano, anta lasta shakhsa almunasab, mtu anakuambia anta lasta shakhsu almunasabu lianna liunaqisha ma'ahu wa hadha almawdu', yani anakuambia wewe sidhani kama unatosha kuzungumza na mimi. Unaona, yani wewe sidhani kama unatosha, wewe si mtu munasaba kuzungumza na mimi, yani wewe huwezi kabisa kuzungumza na mimi, wewe sio type yangu, wewe sio level zangu, wewe sio kadha.
Naam. Mm. Na mimi. Mm. Mm. Mm.
Yani anaanza kutengeneza maneno ya namna hii.
Sawa sawa.
Kwa nini? Kukutoa katika reli. Kwa nini? Kwa sababu ya kukufanya yani upoteze kujiamini. Sasa wewe kama una maarifa unajua haya mambo ya wewe huwezi kuzungumza na mimi yanafuata nini? Si twende tu ili tuone maarifa yako.
Sahihi.
Kwa hiyo unakuta ni watu ambao wamekaa wakapewa baadhi ya vijisentesi vya kisaikolojia vya kumvuruga mtu kisaikolojia, na ndivyo vinavyotumika hasa katika haya makundi ya wale wazee wa kila kitu wakifai. Shekhe, ni hatari. Ni njia ndo hizi hizi wanazopita, sio kwamba wana elimu sana au wana, sivyo.
Mm.
Ndio maana utaona kauli zao ni kejeli, kwa sababu akisha kukejeli kejeli sana anakutoa katika reli. Maana yake kukejeli kejeli sana anakupotezea kujiamini.
Mm.
Lakini utaona anakuonyesha kauli za matusi, akutukana tukana sana, anakutoa katika kujiamini.
Mm.
Lakini utaona anakudogosha sana katika watu ambao hawajui, majahili, watu pumbavu, watu kadha, watu basi anakupa kila aina ya sifa.
Sahihi, sahihi.
Ndivyo walivyosomeshwa, kwa sababu wanajua ilmu zao walizokuwa nazo, wakisema wasimame kwa maana ya ilmu, kwa maana ya ilmu, hawatoboi.
Hakuna kitu. Mm.
Sasa ili iwe hivyo, lazima wapitie katika zile ibarat, yani hizi sentesi za kisaikolojia ndizo ambazo wanaweza kutumia angalau wakaweza kufikia katika hayo ambayo wanayoyaendea.
Haina. Mm. Au wanaanza kufundishwa kwanza saikolojia.
Inawezekana kwa asilimia nyingi.
Allahu akbar. Naam.
Sasa inshallah katika darsa letu hili la Qur'ani, kwa maana psychology ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, tutayaona masala mengi sana.
Mm. Mm.
Hapa tumeanza, lakini tutakuja kuzichambua hizi ibara, mtakuja kuona.
Tayib. Sawa sawa.
Kwa hiyo mkimwona shekhe yote anataka kumrekebisha shekhe mwingine, lakini lugha zake zinaanza kuwa hivi, unabaini kabisa huyu mtu ni mlaghai, ni muongo.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa sababu wewe ili uwe mkweli, nenda moja kwa moja kwenye pointi kwamba shekhe bana amesema hivi, hili jambo haliko hivi, usahihi liko 1 2 3 4.
Katika pointi
Lakini ukianza angalia, hawa ndio wale wasiojua, hawa ndio wale ambao dini yao ni uchafu wa bahari, hawa ndio wale ambao, alafu baadaye ndio unakuja unaona hii aya, unaona vitu haviendi. Unajua kabisa moja kwa moja huyu mtu kasomeshwa ilmu ya psychology kwa ajili ya kufanya nini? Kuwaondoshea watu kujiamini.
kuwaondosha watu. Mm. Sawa sawa.
Katika hali hiyo ndo anatumia, na huu ni ulaghai katika dini, inakataa watu kufanya ulaghai.
Hai. Allahu akbar.
Kwa hiyo inshallah al-akhi Sheikh Ahmad tumeanza hapo. Kwa hiyo katika darasa letu la pili tutakuja kuona haya matawi, yani sehemu kuu ya ilmu nafsi, ilmu ya psychology, alafu tutaona yale matawi yake na taratibu zake namna zilivyo, alafu tutaanza kuingia katika saikolojia ya mwanadamu. Unajua al-akhi, kuna maneno sita ambayo kwa mujibu wa ilmu ya psychology akiyasema mwanadamu maneno hayo, akiyatumia hayo mwanadamu kumwambia mtu mwingine yoyote, basi ana uwezo wa kupata kile anachokitaka kutoka kwa mtu huyo ndani ya sekunde moja, kwa mujibu wa ilmu ya psychology. Na kweli ndivyo ilivyo, na nitakupa hayo maneno sita katika darasa zetu zijazo.
Allahu akbar.
Yaani mtu yoyote yule ukiongea naye kwa maneno hayo sita, atakupa unachokitaka ndani ya sekunde moja.
Allahu akbar.
Inshallah. Kwa hiyo haya mambo yako hivyo al-akhi Sheikh Ahmad biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hili ndio darsa letu la mwanzo.
Naam.
Kwa hiyo tuwaambie tu ndugu zetu wanatufuatilia wakae mkao wa kula. Hili darsa ni mujarrab sana. Qur'ani inatuhimiza tujue ilmu nafsi, ilmu ya psychology, ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillahi alkarim.
Inshallah. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwani الغزالي hafidhahullah. Ndugu mtazamaji, kama tulivyokuwa sambamba tukianza nawe katika mwanzo wa kipindi hichi na mpaka hapa kufikia tamati, ni ya kwamba ilmu nafsi ni elimu ya saikolojia ambayo ndani yake kuna mambo mengi yamebeba, yani tunaweza kusema mengi yaliyobebwa katika ilmu nafsi ni mambo ya kutengeneza, yani kujihami. Ndani yake kuna tuseme ni uovu tu mwingi ambao unataka kumtoa mwenzako katika reli ili wewe ndio ukae katika reli yenyewe. Sasa unataka uwaongopee watu kwa kuweza kuaminisha siokuwa ya kweli. Hichi ni kitu kibaya, na Qur'ani imesema vizuri kabisa, wa fi anfusikum afala tubsirun.
Tubsirun. Tayib.
Mwenyezi Mungu kasema vizuri kabisa. Sasa wewe mwanadamu, hebu fanya utafiti katika hii elimu ya saikolojia, wewe ni nani na unashindwa vipi kufanya utafiti wa hali ya juu? Mimi nikwambie hili darasa ni maalum sana na litakuwa linakwenda kila siku uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tufuatilie kwa kina ili uweze kupata maalumati yaliyokuwa bora na uweze kuona kumbe kuna haja kubwa sana ninapokuwa ninasimama katika kesi fulani, ili yule mtu ambaye atakianza kwa kujihami bila kuingia katika pointi za moja kwa moja, unajua kabisa yule ni mlaghai tu, kazi yake kubwa anataka kunitoa katika reli na aingie yeye.
Sah.
Sasa mimi nimwache aongee na aongee, alafu mimi nisimame katika msimamo wangu ule ule.
Sah.
Tukae makini kabisa. Qur'ani imeeleza tufanye tafiti. Kwa nini wewe ndugu yangu usifanye tafiti? Kama huwezi basi msikilize Dr. Sheikh Yusuf Diwani upate maalumati kwa kina kabisa na uweze kuyatambua haya mambo kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu nafsi wal Qur'ani al-Karim, hii elimu ya nafsi ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani kimeeleza bayana, kimekuacha huru kabisa ili uweze kufahamu yalokuwa ndani yake ni yepi. Inshallah mimi sitaki nieleze sana, lakini kipindi kinachokuja utaelezwa mengi na Dr. Sheikh Yusuf Diwani ili uweze kuyaona makubwa zaidi katika ilmu nafsi wal Qur'ani al-Karim. Inshallah, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.